Maya, huyu ndio yule mtu niliyokuambia. Anaitwa Nyati. Nyati, huyu ndo Maya. Sawa.
Kwa hiyo hiyo issue ikoje?
Si kama nilivyokupanga?
Kwa hiyo inaanza lini?
Ongea naye.
Mimi nilipendelea hiyo issue ianze Jumatano. Jumatano mimi ndo nitapata muda. Na ukinikubalia nitakulipa kiasi chochote cha pesa unachotaka. Nitakulipa pesa nyingi sana.
Hapo pesa imelala.
Basi haina shida, kila kitu kitaenda kama vile ambavyo itakuwa. So utachukua namba zangu kwa bibi hapa. Alafu utaniambia vile ambavyo inakuwa.
Haya poa.
Yeah.
Haya poa.
Basi fresh.
Sawa.
Haya sawa.
Wewe mwenzetu vipi? Umeingia bila hata salamu, umefikia kukaa chini hapa. Ina maana si hatuonekani hapa, ni visiki, si ndio? Alafu mbona nasikia harufu za perfume za kike? Ushaanza umalaya wako eh? Umenisahau, si ndio?
Wewe unaanza kupanic tu vitu vingine vidogo vya kawaida. Tumetoka kwenye daladala mlundukano wa watu kibao huko. Eh? Hizo perfume zinapatikana kwenye nani? Hebu achana nazo.
Kwa hiyo daladala unapanda wewe tu. Eh? Mpaka urudi hapa na harufu za perfume za kike. Ina maana sisi wengine hatupandi madaladala. Mimi hapa sishawahi kurudi hapa mimi nanukia harufu za perfume za kiume. Wewe mbona unataka kunichanganya wewe?
Basi
Umenisahau.
yaishe basi. Mbona unapenda kuongea vitu vidogo tu, unaongea vitu kama hivyo?
Kwa hiyo unachukulia vitu kirahisi rahisi.
Basi tena maisha.
Ah, sasa masuala ofisini haya. Kazi za watu hizi.
Ah, ila nyumbani Maya sipo. Maana aliniambia
Maya? Maya ametoka amekuja kwako.
ila itakuwa kweli. Nilitoka nyumbani kwa hiyo nahisi kama tumepishana hapa katikati.
Oh, haina shida shemeji.
Haya shemeji.
Basi sawa.
Wewe vipi? Mbona umetoka ya ngangai mpaka unanishtua na roho?
Hamna shoga yangu. Yaani ile issue ile imekamilika shoga yangu. Yaani nakushukuru sana shoga yangu, umenisaidia. Nakushukuru shoga yangu.
Usiniambie kama sasa hivi utaona mambo ile yanatiki.
Kweli nashukuru.
Kwa sasa hivi mambo yako vizuri. Hata kitumbo kinaenda kitakuja, si eh?
Ndio shoga yangu nashukuru.
Usiniambie kakukubalia.
Ila mimi nina shida moja. Mwanzo toka uliponikuta na yule kijana. Hata sikulala shoga yangu. Yaani namuwaza. Mimi nimempenda shoga yangu. Naomba unisaidie.
Oh, iwe Nyati.
Nacheka. Sio kitu cha kucheka. Eh?
Umenasa kwenye penzi zito.
Ndio hivyo shoga yangu, naomba unisaidie. Mimi sina mtu mwingine wa kunisaidia shoga yangu basi.
Lakini mimi nikajua unapita unaondoka.
Ah, niondoke wapi? Mimi nishanogewa.
Lakini wewe si mke wa mtu wewe.
Ndio maana nikakwambia nataka awe mchepuko wangu.
Hatari. Sawa. Hilo halina shida. Mazalo yule namweza, hanisumbui hata kidogo. Yupo hapa.
Nitashukuru shoga yangu, unisaidie.
Sawa?
Shoga yangu nitashukuru ukinisaidia.
Ehe. Hata kidogo. Ila miamala isome.
Ah, hilo tena wala usijali shoga.
Miamala isome. Unajua mimi ndo kiunganishi.
Usijali.
Jana nitakutafutia, nitakutumia.
Usijali. Hilo limeisha, hata usiwaze.
Ah, nitashukuru.
Baadaye.
Darling, hapa nini hapa?
Ah, nilikuwa nawasha hapo vitu nashangaa vitu vyenyewe haviwaki. Sijui kuna shida gani?
Oh, hapa itakuwa kuna shida mke wangu. Ila nitarekebisha.
Sawa.
Lakini mke wangu, daktari alisema usifanye kazi yoyote kulingana na afya yako kwa sasa.
Sasa mume wangu asipofanya hizi kazi nafikiri atafanya nani? Nisipofanya mimi hizi kazi.
No, nipo nitafanya kazi zote za ndani. Isitoshe, nimeomba likizo mpaka pale ambapo utajifungua mke wangu.
Likizo tena mume wangu.
Yo,
Tutakufa njaa mume wangu mpaka nyumba naweza kujifungua.
vyakula vyote ndani mke wangu hivi.
Hivyo vyakula si vitaisha.
Haviwezi kuisha mke wangu. Ondoa wasiwasi, kila kitu niachie mimi mke wangu.
Ah, mume wangu hapana bwana. Alafu pia mtoto pia anatakiwa afanye maandalizi. Kuna vitu vya muhimu anatakiwa andaliwe. Sasa usipoenda kazini itakuwaje mume wangu?
Maandalizi, kila kitu nitaweka sawa mimi mke wangu. Mbona wasiwasi lakini?
Hamna mume wangu bwana. Alafu ila mimi niko na wazo.
Niambie.
Na mimi tutafute dada wa kazi ili atusaidie kazi za hapa ndani, wewe upate kwenda kazini.
Oh. Umeongea kitu fact sana na nimekupendea hapo tu. Yaani katika kitu ambacho umeongea ni fact. Hicho tu peke yake. Sasa siku yoyote hapa utampata mdada wa kazi, mlete aanze kazi. Kwa kwenye leo haina wasiwasi. Kitu ambacho nahitaji mke wangu, pumzike bwana. Hivi vitu kama hivi vidogo dogo tuachie sisi. Hebu tuondoke bwana ukapumzike ndani mke wangu.
Ah, sawa.
Twende mpenzi. Wewe tena. Twende mami.
Nyati, nimekuita hapa mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Hakusikiliza.
Kwani Pamela hajakwambia kitu chochote?
Hajaniambia ndio niambie.
Kuna issue fulani nilimwambia nitaka kufikishie wewe.
Hajaniambia chochote, wewe umeniita niambie kwa kitu ambacho nataka kuniambia sasa.
Nyati, kusema kweli mimi nimetokea kukupenda sana. Nahitaji uwe mpenzi wangu Nyati.
Kwa hiyo ndio kitu chenyewe nataka kuniambia au kuna kitu kingine labda? Na unahisi labda hapa ndio sehemu sahihi ya kuongea kitu kama hicho?
Hamna, nimeamua tu kukwambia.
Kwa hiyo unahisi labda iko kitu hapa ndio sehemu ya kuniambia mimi hapa barabarani zinapita gari ndio niambia mimi kitu kama hicho, si ndio? Okay, sawa. Sasa mimi nilifanya vile kwa sababu ya kukusaidia wewe. Yaani nikusaidia tu wewe na moyo wako. Ili ndoa yenu iwe na furaha. Na sikufanya kwa sababu ya mapenzi. Au kitu ambacho nimekifanya ni kibaya labda hujakipenda.
Hamna Nyati, hujafanya kosa. Na mimi siwezi kufanya hivyo bure, nitakulipa.
Kumbe unahisi labda mimi nitakuwa single labda, au unahisi labda sina mahusiano, au unahisi labda nimefanya hiko kitu na wewe kwa sababu sina mwanamke. Nisikilize, nina mahusiano yangu, alafu tunapendana, lakini pia una mume wako. Kwa hiyo kitu ambacho nakitaka sio sahihi sana na hakina maana yoyote.
Nyati. Hapana Nyati, nisaidie.
Sina kingine cha kukwambia. Kama unakuwa na jambo lingine nitakusaidia, lakini sio hiyo.
Penda.